Majina naitwa Leonidas Rugemalila Felix, ni mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita. Napenda kujulisha umma kwamba TAKUKURU imewafikisha mahakamani mganga mfawidhi wa kituo cha afya Nyarugusu, Dr. Paul Juvenalis Ng'wandu kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 10,000 kutoka kwa mama mjamzito ambaye alikuwa anahitaji kupata huduma katika kituo hicho cha Nyarugusu. Sasa kwa mujibu wa sera ya serikali, huduma kwa mama mjamzito ni bure, lakini yeye kwa kutumia madaraka yake na mamlaka yake kama daktari na mganga mfawidhi alimuomba huyo mama, jina limehifadhiwa, kiasi hicho cha fedha ili aweze kumhudumia. Na kwa bahati mbaya, kwa njia ambazo mimi naweza kusema ni za kikatili, mnamo tarehe 19 alifika kutibiwa yule mama. Sasa kwa sababu hakuwa na fedha, akamrudisha nyumbani ili aweze kutafuta kiasi cha fedha alizokuwa amemuomba ili kesho yake aweze kurejea na aweze kumhudumia. Na kweli ilifanyika hivyo, na kwa njia zetu za kiuchunguzi basi tuliweza kupata taarifa, basi tumeamua kumchukulia hatua ili iwe fundisho na kwa madaktari wengine. Na nipende kusema katika kituo hicho cha Nyarugusu kuna tuhuma nyingi na malalamiko kutoka kwa wananchi juu ya huduma zisizoridhisha kutoka kwa watendaji ndani ya kituo cha Nyarugusu, kituo cha afya Nyarugusu dhidi ya wananchi. Kwa hiyo tumewekeza jicho la kipekee kabisa kuhakikisha kwamba huduma ndani ya kituo kile zinaboreka. Lakini tumeanza kwa kutoa fundisho kwa daktari mhusika ambaye ndio msimamizi mkuu wa kituo ili sasa na wenzake waweze kujifunza, na tutafanya hivyo ndani ya mkoa mzima, kituo kwa kituo, kwa wale madaktari na watendaji ambao wanakuwa na tabia za namna hiyo za kuomba na kupokea rushwa, kwa kweli tutahakikisha tunawashughulikia. Lakini hiyo tu haitoshi. Tumemfikisha mahakamani mkuu wa shule ya sekondari ya Bomba Mbili mkoani Geita, Geita mjini, katika halmashauri ya mji. Huyo mkuu wa shule anaitwa Mwalimu Brighton Kabaikwe Richard. Mwalimu huyu anatuhumiwa kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 100,000 kutoka kwa mzazi mlezi wa mwanafunzi ambaye jina limehifadhiwa, ambaye alikuwa ameomba nafasi ya kuhamia katika shule ile, lakini akatumia kigezo na sababu za kudai shilingi 100,000 kama kisingizio kwamba mtoto yule anatakiwa atoe kiti na meza. Kama tunavyoelewa, serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawekeza miundombinu na fedha nyingi kwenye shule hizi kuhakikisha elimu bila malipo, elimu bila malipo inatolewa kwa kila mwanafunzi bila kubagua kipato na hali ya mzazi. Kila mwanafunzi anastahili kupata elimu. Lakini mwalimu huyu kwa kutumia nafasi yake ya ukuu wa shule alimuomba mzazi, kama nilivyoeleza, fedha ili aweze kumpa nafasi. Na hiyo haitoshi. Baada ya kuona fedha zile, kwanza alipokea shilingi 30,000. Baada ya kuona shilingi 70,000 hajakamilisha kama alivyokuwa ameomba shilingi 100,000.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.